Kumteua waziri mkuu mpya saa 48 zijazo. Habari kamili. Washington. Rais wa Marekani Donald Trump amesema Israel na Hamas wametia saini awamu ya kwanza ya mpango wa amani wa Gaza. Kundi la Hamas linatarajiwa kuwaachilia huru mateka hivi karibuni, likisema mateka wa Israel walio hai watabadilishwa kwa takriban wafungwa 2,000 wa Kipalestina. Trump alisema jana Jumatano kwamba anaamini mateka wote walioshikiliwa huko Gaza, ikiwa ni pamoja na miili ya marehemu, watarudi Jumatatu. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu atakutana na baraza lake la mawaziri leo Alhamisi ili kuidhinisha mpango wa kuachiliwa kwa mateka wanaoshikiliwa huko Gaza. Wakati huo huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa pande zote kuzingatia makubaliano yaliyoafikiwa. Umoja wa Mataifa, New York. Umoja wa Mataifa utalazimika kupunguza vikosi vyake vya kulinda amani duniani kote kwa karibu asilimia 25 kutokana na ukosefu wa fedha unaohusishwa zaidi na kupunguzwa kwa misaada ya Marekani. Hayo ni kwa mujibu wa afisa mkuu wa Umoja wa Mataifa katika kauli aliyoitoa jana Jumatano. Afisa huyo alisema kwa sharti la kutotajwa jina kwamba takriban wanajeshi na polisi 13,000 hadi 14,000 pamoja na vifaa vyao watalazimika kurejeshwa makwao, huku idadi kubwa ya wafanyikazi wa kiraia katika tume hiyo ikiathiriwa. Marekani ilitarajiwa kuchangia dola bilioni 1.3 kati ya jumla ya bajeti ya dola bilioni 5.4 kwa shughuli za ulinzi wa amani za mwaka 2025-26, lakini sasa imeufahamisha Umoja wa Mataifa kwamba italipa karibu nusu tu ya kiasi hicho au dola milioni 682, ambazo ni pamoja na dola milioni 85 zilizotengwa kwa ajili ya ujumbe mpya wa kimataifa wa kupambana na magenge ya uhalifu nchini Haiti ambao haukuwa katika bajeti ya awali. Paris. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron atamteua waziri mkuu mpya katika kipindi cha saa 48 zijazo. Hayo yamesemwa na ofisi yake jana Jumatano baada ya kujiuzulu kwa waziri mkuu anayeondoka Sebastien Lecornu, kuashiria nchi hiyo kuingia katika mzozo wa kisiasa. Awali Lecornu aliiambia televisheni ya Ufaransa katika mahojiano kwamba alitarajia waziri mkuu mpya kutajwa badala ya uchaguzi wa mapema wa wabunge kuitishwa au Macron kujiuzulu katika jitihada za kutafutia ufumbuzi mgogoro huo. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Mumbai. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer anatarajiwa kukutana kwa mazungumzo ya ana kwa ana na waziri mkuu wa India Narendra Modi siku ya pili na ya mwisho ya ziara yake ya kibiashara nchini India. Mjadala kumhusu Rais Vladimir Putin wa Urusi huenda ukawa kwenye ajenda ya mazungumzo yao. Kando na mkataba mpya wa kibiashara kati ya mataifa yao mawili, Starmer na Modi wanatarajiwa kujadili uhusiano wa kiongozi huyo wa India na Urusi na kuwekwa kizuizini kwa muda mrefu kwa raia wa Uingereza Jagtar Singh Johal. Starmer hadi sasa amekataa kujibu maswali kuhusu mahusiano ya karibu kati ya Modi na Putin na hatua ya India kuendelea kununua nishati ya mafuta kutoka kwa Urusi wakati wa ziara yake Mumbai. London. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Yvette Cooper atakuwa mwenyeji wa mkutano wa washirika wa Ulaya utakaozungumzia juu ya uhalifu wa wahamiaji na usalama katika nchi za eneo la magharibi la Balkan, huku serikali ikitafuta njia za kukabiliana na ongezeko la wahamiaji katika vivuko vidogo vya mashua. Uingereza itaahidi ufadhili wa kuimarishwa kwa usalama na sheria mpakani, mafunzo ya utekelezaji wa sheria nchini Kosovo, pamoja na msaada wa kuimarisha ulinzi wa mtandao dhidi ya kitisho cha kuingiliwa na Urusi katika eneo hilo. Cooper atakutana leo Alhamisi na washirika kutoka nchi zikiwemo Albania, Serbia, Macedonia Kaskazini na Bosnia na Herzegovina, pamoja na washirika wa Ulaya kama vile Ufaransa, Ujerumani na Italia. Na hatimaye kandanda. Nyota wa Liverpool Mohamed Salah alifunga mabao mawili na kuisaidia Misri kushinda Jibuti 3-0 mjini Casablanca Jumatano na kufuzu kwa kombe la dunia. Mwisho.
DW Dunia Yetu.
Asante sana Josephat Charo kwa taarifa hiyo ya habari, ambapo ni habari za dunia. Wakati huu basi, moja kwa moja naingia kwenye uchambuzi na ripoti za waandishi.
Ulimwengu asubuhi hii tumekukusanyia taarifa kem kem kutoka kila pembe ya dunia. Mwenyeji wako ni mie Babu Abdalla. Utasikia mapya yaliyojiri kwenye mazungumzo ya kusitisha vita katika ukanda wa Gaza yanayofanyika nchini Misri. Tutazimulika pia kampeni za uchaguzi mkuu visiwani Zanzibar,
Mheshimiwa, mtu akiamka asubuhi afikiria kesho nitakula nini?
na Marekani na viongozi wa G7 waitaka Uturuki kuacha kununua mafuta na gesi kutoka Urusi. Makala tuliyokuandalia asubuhi hii ni wanawake na maendeleo. Uchambuzi wetu unaanzia mjini Cairo, Misri. Mazungumzo ya kusitisha vita katika ukanda wa Gaza yanayoendelea nchini Misri yameingia siku yake ya nne hii leo. Mazungumzo hayo yanawashirikisha wajumbe kutoka Israel, Hamas, Qatar, Uturuki na Marekani, huku kukiwa na matumaini ya kufikiwa kwa makubaliano. Josephat Charo amefuatilia yanayojiri huko na sasa nampisha atuelezee zaidi.
Rais wa Marekani Donald Trump amesema Israel na Hamas wametia saini awamu ya kwanza ya mpango wa amani ya Gaza. Kundi la Hamas linatarajiwa kuwaachia huru mateka hivi karibuni, likisema mateka wa Israel walio hai watabadilishwa kwa karibu wafungwa 2,000 wa Kipalestina. Israel nayo itawaondoa wanajeshi wake kwa njia iliyokubaliwa. Msemaji wa serikali ya Israel ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba Israel inatarajia mateka wake wataanza kuachiwa Jumamosi. Trump alisema hapo jana kwamba anaamini mateka wote walioshikiliwa huko Gaza, ikiwa ni pamoja na miili ya marehemu, watarudi Jumatatu. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu atakutana na baraza lake la mawaziri hivi leo Alhamisi ili kuidhinisha mpango wa kuachiliwa kwa mateka wanaoshikiliwa huko Gaza. Kundi la Hamas limesema katika taarifa yake kwamba limefikia makubaliano ya kuvifikisha mwisho vita huko Gaza, kukomeshwa kwa uvamizi, kuingia kwa misaada ya kibinadamu na kubadilishana wafungwa. Hamas pia imemtaka rais wa Marekani Donald Trump kuishinikiza Israel kutekeleza kikamilifu makubaliano hayo na kutoiruhusu kukwepa au kuahirisha kutekeleza yale ambayo yamekubaliwa. Tangazo la Trump linakuja wakati viongozi wa Hamas na Israel wakiendelea na mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja nchini Misri kuhusu pendekezo la amani lenye vipengele 20 lililozinduliwa na Trump kumaliza vita vilivyodumu kwa miaka miwili. Trump alisema katika tangazo hilo, hii ina maana kwamba mateka wote wataachiliwa hivi karibuni na Israel itaondoa wanajeshi wao kwa mstari uliokubaliwa kama hatua ya kwanza kuelekea amani yenye nguvu, ya kudumu na ya milele. Kundi la Hamas limemtaka Rais Trump na nchi wapatanishi kuhakikisha kuwa Israel inatekeleza upande wake wa makubaliano hayo. Wakati haya akiarifiwa, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amezungumza na Rais wa Marekani Donald Trump na wote wawili wamepongezana kwa mafanikio ya kihistoria ya kutia saini makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza, ambayo yanajumuisha kuachiwa huru kwa mateka wote. Ofisi ya Netanyahu imesema leo Alhamisi katika taarifa kwamba viongozi hao wawili walikubaliana kuendelea na ushirikiano wao wa karibu na Netanyahu amemwalika Trump kuhutubia Knesset. Wakati huo huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameyakaribisha makubaliano ya Israel na Hamas, akitoa wito kwa pande zote kutii kikamilifu masharti yake. Guterres amezihimiza pande zote mbili ziyaheshimu makubaliano yaliyoafikiwa.
Josephat Charo anatutoa Misri. Sasa tufululize moja kwa moja hadi visiwani Zanzibar. Katika kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi mkuu visiwani humo, gharama kubwa za maisha zimekuwa moja ya mada kuu zinazojadiliwa na wananchi wanapokutana na wagombea wa urais, wakieleza matumaini yao kwa viongozi watakaopunguza mzigo wa maisha. Mwenzetu Salma Said aliyepo Zanzibar ametuletea taarifa ifuatayo.
Kwa
Kwa mujibu wa takwimu za miezi mitatu iliyopita kutoka mtakwimu mkuu wa serikali, mfumuko wa bei mwezi wa Julai 2025 ulikuwa ni asilimia 4.05, huku Agosti ukiwa asilimia 3.88 na mwezi uliopita wa Septemba 2025 ukiwa asilimia 3.47. Hali inaonyesha kushuka kidogo kadiri siku zinavyokwenda, na wataalamu wa takwimu wakisema hali hii ni afadhali zaidi ukilinganisha na kipindi kama hiki mwaka jana ambapo mfumuko wa bei ulikuwa asilimia 4.76. Lakini wakati takwimu rasmi zikisema hivyo, wananchi mitaani na vijijini wanalalamikia kuwa gharama za maisha zimepanda sana kiasi ambacho wanashindwa kumudu hata kununua vyakula. Hili linasikika kwenye sauti za wananchi hao wanapokutana uso kwa uso na wagombea, hasa wale wa uraisi.
Shida zimekuwa ni nyingi, masuala ya chakula, chakula kimekuwa ni ghali. Mheshimiwa, mtu akiamka asubuhi afikiria kesho nitakula nini, hilo tu mheshimiwa.
Suala la chakula, maisha yanatupiga, chakula ni bei mbaya sana.
Kilio cha njaa majumbani kinasikiwa na wapiga kampeni majukwaani. Dr. Hussein Mwinyi wa chama kinachotawala CCM anatetea kiti chake cha urais licha ya kusifia alichokifanya ndani ya miaka 5 ya awali. Anakiri kuwa bado kuna mengi ya kufanywa ili kuhakikisha uwezo wa familia kujikimu kimaisha kwa chakula.
Tutajenga maghala makubwa ya uhifadhi wa chakula, tutanunua mpunga kutoka bara wakati wa mavuno. Tutahakikisha tunahifadhi mpunga hapa Zanzibar pamoja na mahindi.
Kwa upande mwingine, mgombea wa urais ACT Wazalendo Othman Masoud Othman anasema akipewa ridhaa na wapiga kura, serikali yake itahakikisha bei za vyakula zinakuwa nafuu kwa wananchi wote.
Usawi wa mwanzo, ndugu zangu, ni kwenye kula, kwenye chakula. Ahadi yetu sisi kuondoa kodi, tozo, ada zote chakula, ndio ahadi yetu.
Ama Hamad Rashid Mohamed anayewania urais kupitia chama cha ADC anasema atatumia uzoefu wake kwenye masuala ya kilimo na kuifanya Zanzibar ijitosheleze kwa chakula.
Hekta 5,000 Zanzibar zipo, hekta 20,000 zipo, lakini 5,000 zinatosha kabisa kutulisha Zanzibar. Nipeni miaka 3, sio 5, tutazalisha.
Wagombea wote wanakubaliana kwamba kupanda kwa gharama za maisha ni changamoto kubwa, na wote wanaahidi kuchukua hatua za haraka endapo watapewa dhamana kuiongoza Zanzibar baada ya uchaguzi wa Oktoba 29. Salma Said, DW, Zanzibar.
Bado tukituama barani Afrika, mvutano mpya umeibuka tena katika pembe ya Afrika baada ya serikali ya Ethiopia kuishtumu Eritrea kwa madai ya kushirikiana na kundi la upinzani lililopigwa marufuku nchini humo la Tigray People's Liberation Front TPLF katika maandalizi ya vita vipya. Tuhuma hizo zimewasilishwa kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia barua ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Ethiopia iliyopatikana na shirika la habari la AFP. Lubega Emmanuel na taarifa kamili.
Katika barua hiyo, waziri wa mambo ya nje wa Ethiopia Gedion Timothewos alisema ushirikiano kati ya serikali ya Eritrea na TPLF umeonekana wazi zaidi katika miezi ya hivi karibuni, akiongezea kuwa kundi la wanamgambo wa TPLF na serikali ya Eritrea wanaandaa vita dhidi ya Ethiopia. Kwa mujibu wa Addis Ababa, serikali ya Eritrea na TPLF zinahusika katika kufadhili, kuhamasisha na kuelekeza makundi ya waasi katika eneo la Amhara ambako jeshi la shirikisho limekuwa likipambana na wapiganaji hao kwa miaka kadhaa. Hadi sasa, waziri wa habari wa Eritrea Yemane Gebremeskel na viongozi wa TPLF hawajatoa majibu kuhusu tuhuma hizo. Uhusiano kati ya nchi hizo mbili umekuwa ukidorora kwa miezi kadhaa, zaidi ya miaka 30 tangu Eritrea ipate uhuru wake mwaka 1993 baada ya vita vya muda mrefu vya kujitenga na Ethiopia. Vita vya mpaka vilivyofuatia kati ya mwaka 1998 na 2000 vilisababisha vifo vya maelfu ya watu na kuacha alama ya chuki ya kudumu kati ya mataifa hayo mawili. Mnamo mwaka 2018 matumaini mapya yalijitokeza baada ya waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed kuingia madarakani na kusaini makubaliano ya amani na Rais Isaias Afwerki wa Eritrea, hatua iliyopokelewa kwa shangwe duniani na kumpatia Abiy tuzo ya amani ya Nobel mwaka 2019. Hata hivyo, uhusiano huo uliharibika tena baada ya Eritrea kutuma wanajeshi wake kuisaidia Ethiopia wakati wa vita wa Tigray kati ya mwaka 2020 na 2022, vita vilivyogharimu maisha ya takriban watu 600,000 kwa mujibu wa makadirio wa Umoja wa Afrika. Baada ya vita hivyo kumalizika, hali ya uhusiano imezidi kuwa ya baridi, huku Asmara ikilaumu Ethiopia kwa kujaribu kudai ufikiaji wa bahari kupitia bandari ya Asab iliyoko kusini mashariki mwa Eritrea. Ethiopia, nchi isiyo na bahari, imekuwa ikisisitiza kwamba inahitaji kufufua haki ya kufikia bahari ya Sham, jambo ambalo Eritrea inaliona kama tishio kwa uhuru wake. Katika barua yake kwa Umoja wa Mataifa, Waziri Gedion alisisitiza kuwa Addis Ababa inataka kufanya mazungumzo ya dhati kwa nia njema na serikali ya Eritrea, lakini akaishtumu Asmara kwa kutumia madai ya tishio la bahari kama kisingizio cha mipango yake ovu dhidi ya Ethiopia. Mwezi Juni, ripoti ya shirika la ufuatiliaji la Marekani The Sentry ilidai kuwa Eritrea inaendelea kujenga upya jeshi lake na kuchochea mivutano katika ukanda wa pembe ya Afrika. Lakini waziri wa habari wa Eritrea Gebremeskel alikanusha madai hayo na kusema mvutano mpya wa kikanda unasababishwa na sera za Ethiopia. Wakati hayo yakijiri, Eritrea yenye idadi ya watu takriban milioni 3.5 imekuwa ikizidisha ushirikiano wake wa kijeshi na Misri, taifa ambalo pia lina uhusiano uliozorota na Ethiopia kutokana na mzozo wa bwawa la umeme la Renaissance. Wataalamu wa kikanda wanaonya kuwa mvutano huu mpya unaweza kuirudisha pembe ya Afrika katika hatari ya mzunguko mwingine wa vita vya mpaka.
Kutoka barani Afrika tuimulike Ulaya. Kuporomoka kwa serikali nyingine ya Ufaransa juu ya kutokuwa na uwezo wa kuleta hatua za kubana matumizi kupitia bunge kunazusha hofu kwamba deni la uchumi wa pili kwa ukubwa wa Umoja wa Ulaya linazidi kudorora. Je, msukosuko wa kisiasa wa Ufaransa unaweza kuzua mzozo wa madeni katika ukanda wa Euro? Ripoti ya mwandishi wa DW Thomas Coleman inasomwa studioni na Mohamed Khelef.
Sarafu ya kawaida barani Ulaya, euro, ilishuka thamani yake dhidi ya wapinzani wakuu na gharama za kukopa za Ufaransa ziliongezeka, wakati Sebastien Lecornu ambaye alikuwa waziri mkuu wa Ufaransa kwa chini ya mwezi mmoja alipojiuzulu siku ya Jumatatu saa 14 tu baada ya kutaja baraza la mawaziri ambalo kwa kiwango kikubwa halikuwa na mabadiliko. Mabadiliko hayo yasiyotarajiwa yalifunika siku ya machafuko ya kisiasa ambayo alishuhudia hisa zikishuka kwa kasi kwenye soko la mjini Paris, huku ukiwa na wasiwasi juu ya uwezo wa vyama vya siasa kupambana na matatizo ya kiuchumi ya nchi hiyo. Ingawa haifahamiki ni nini kitachotokea ikiwa Lecornu atashindwa, chaguo moja litakuwa kwa Rais Macron kuitisha uchaguzi mpya wa wabunge. Wanasiasa wa Ufaransa wamegawanyika juu ya jinsi ya kukabiliana na mrundikano mkubwa wa deni la taifa. Kutokana na hayo, shinikizo kwa hati fungani za serikali ya Ufaransa lilipanda kuliko hati fungani za serikali nyingine za nchi za Ulaya, dalili zaidi kwamba imani ya wawekezaji katika nchi yenye uchumi wa pili kwa ukubwa barani Ulaya imetikisika. Wakiwa hawajatulia kutokana na kukosekana kwa utulivu wa kisiasa, wawekezaji wamejiepusha na hisa za Ufaransa, huku faharasa ya CAC 40 ya nchi hiyo ikiwa nyuma kwa sehemu nyingine za Ulaya kwa baadhi ya asilimia 14 tangu mwanzoni mwa mwaka jana. Hakuna nchi ya Umoja wa Ulaya inayodaiwa zaidi ikilinganishwa na Ufaransa. Deni kuu limepanda hadi karibu euro trilioni 3.35, karibu asilimia 113 ya pato la taifa, huku likitarajiwa kupanda zaidi hadi asilimia 125 ifikapo mwaka 2030. Uwiano wa deni la Ufaransa kwa pato la taifa ni wa juu sana, kwamba ndani ya Umoja wa Ulaya ni Ugiriki na Italia pekee ndizo zinazozidi. Ikiwa na nakisi ya bajeti ya asilimia 5.4 hadi 5.8 mwaka huu, Ufaransa pia ndiyo ina nakisi kubwa zaidi ya bajeti katika mataifa 27 ya Umoja wa Ulaya. Ili kufikia lengo la Umoja wa Ulaya la kupunguza nakisi hadi asilimia 3, kubana matumizi na kuhifadhi fedha haviwezi kuepukika. Alipoulizwa na DW, kwa hivyo tunapaswa kuwa na wasiwasi juu ya uthabiti wa sarafu ya Umoja wa Ulaya ikiwa fedha za Ufaransa zitatoweka, Friedrich Heinemann, mwanauchumi wa kituo cha utafiti wa kiuchumi cha Ulaya, alijibu kwa kusema ndiyo, tunapaswa kuwa na wasiwasi. Halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya na Benki ya Ulaya ECB zinashinikizwa kutokana na mgogoro wa Ufaransa.
Ufaransa sasa inatumia euro bilioni 67 kila mwaka kwa malipo ya riba. Nayo pia inashinikizwa kwa sababu imejitolea kupunguza nakisi yake hatua kwa hatua kulingana na sheria za Umoja wa Ulaya. Lakini Hyman pia anaweka sehemu ya lawama kwa hatua za halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya kwa sababu ilisaidia kusababisha tatizo hili.
Kwingineko, Marekani na viongozi wa kundi la nchi saba tajiri kiviwanda duniani G7 wameiomba Uturuki kuacha kununua mafuta na gesi kutoka Urusi, lakini Uturuki imebakia kuwa tegemezi wa nishati hiyo muhimu kutoka Moscow na inafuata mkakati tofauti katika hili. Amina Abubakar na taarifa zaidi.
Hali katika ofisi ya rais wa Marekani Donald Trump wakati alipokutana na mwenzake wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ni ya kukumbukwa. Trump alimiminia sifa Erdogan mbele ya waandishi habari waliokuwepo akisema wamekuwa marafiki wa muda mrefu, ni mtu anayeheshimika sana nchini mwake na barani Ulaya na anafanya kazi nzuri sana. Lakini sifa zote hizo hazikuwa za bure, zilikuja na masharti kadhaa, ikiwemo kuitaka Uturuki iache kununua mafuta na gesi kutoka Urusi. Kumekuwepo pia na miito kama hiyo kwa Urusi kutoka kwa kundi la nchi saba tajiri kiviwanda duniani G7. Kufuatia mkutano uliofanyika wiki iliyopita, mawaziri wa fedha wa G7 kutoka Ujerumani, Uingereza, Kanada, Ufaransa, Italia, Japan na Marekani walisema watachukua hatua za kuishinikiza Urusi kwa kulenga nchi ambazo bado zitakuwa zinaendelea kununua mafuta ya Moscow au mataifa yanayoiwezesha Urusi kukwepa vikwazo vya nishati ilivyowekewa. Hadi sasa bado Uturuki haijasema lolote kuhusu matamshi ya G7 au yale ya Trump kuhusu hoja hiyo, lakini pia hili sio la kushangaza kutokana na kwamba Uturuki inategemea kwa kiasi kikubwa nishati hiyo kutoka Urusi. Soko la udhibiti wa nishati la Uturuki limesema asilimia 66 ya uagizaji wa mafuta ya taifa hilo ulifanywa Urusi mwaka uliopita. Kulingana na mtaalamu wa nishati wa Uturuki Nasit Pamir, mwaka mmoja uliopita asilimia ya uagizaji huo iliongezeka na kufikia asilimia 68 na mwishoni mwa mwaka 2022 ilifika asilimia 41. Mwaka uliopita pia Uturuki ilipata asilimia 41 ya gesi kutoka Urusi. Ongezeko la asilimia kubwa ya uagizaji huo ni matokeo ya moja kwa moja ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Chini ya vikwazo vya Umoja wa Ulaya, Urusi imekuwa ikiuza mafuta yake kwa bei rahisi. Kuizuia Uturuki kuacha kununua bidhaa hizo hakutaathiri tu usalama wa nishati wa taifa hilo, bali pia kutaharibu mtiririko wa bei nafuu inayopata. Punde baada ya mkutano wa Trump na Erdogan, Urusi kupitia msemaji wake Dmitry Peskov ilisema mabomba ya gesi ya Urusi kuelekea Uturuki yanafanya kazi kikamilifu. Peskov alisema bado nchi hiyo inaendeleza ushirikiano wa kibiashara na kiuchumi na Uturuki, akisisitiza kwamba nchi hiyo ni huru inayoweza kujiamulia mambo yake yenyewe, hasa maeneo inayopaswa kushirikiana na Urusi. Waangalizi wanasema hawategemei Uturuki kuchukua njia inayotakiwa na Marekani pamoja na kundi la G7 ya kuacha kununua nishati ya Urusi katika siku za usoni. Ni wazi kuwa Uturuki bado itaendelea kushirikiana na Urusi linapokuja swala la nishati.
Taarifa ya Amina Abubakar inatukamilishia safu ya uchambuzi. Sasa tupishe makala.
DW.
Asante sana Babu Abdalla, unapozidi kutuelekeza msikilizaji, tunakuomba simama na kituo hiki cha idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa kufikia malengo yetu ya uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yetu mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill namba ni 625625, account namba ni 012450 85217800 au till namba ni 4561468 kupitia mitandao yote ya urushaji wa hela. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Tupokee makala ya wanawake na maendeleo.
Ron Osman Omar, raia wa Jibuti, ni mkurugenzi wa viwanda, madini na utalii kutoka Umoja wa Afrika, nafasi anayoitumikia kwa zaidi ya miaka 5 sasa, akiwa anasimamia masuala hayo katika nchi za umoja huo. Ron ni miongoni mwa viongozi wa juu katika halmashauri hiyo, na anasema mwanamke ama mwanaume anaweza kuwa kiongozi kama tu atakuwa na malengo ya kufanya kazi kwa bidii.
Toward work. It took me some time.
Ni kupitia kufanya kazi kwa bidii. Ilinichukua miaka mingi kama 26 ama 27 ya utumishi wa umma kwenye nchi yangu.
I think that I'm a civil servant for the last 26, 27 years. I started working in my country.
Nimesomea shahada ya uzamili wa kemia na viumbe hai Na baadaye nikasoma kozi nyingine nyingi tu.
I
Nimefanya kazi katika maeneo tofauti na nilituma maombi ya hii nafasi nilionayo sasa. Kwa kipindi hicho ilikuwa hata sio nafasi ya mkurugenzi, lakini kupitia kufanya kazi kwa bidii ndiyo nikawa mkurugenzi wa utalii, viwanda na madini wa Umoja wa Afrika.
In industrialization and tourism.
Katika jamii nyingi za Kiafrika, mwanamke alishiriki katika maamuzi ya kifamilia na kijamii pekee, na mara nyingi alinyimwa nafasi za kisiasa na uongozi rasmi. Moja kati ya njia zilizofanikisha kuondoa hilo ni kuwapatia elimu na kuwawezesha kiuchumi kupitia mafunzo mbalimbali. Dr. Mahadia Tunga, mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Tanzania, aliwahi kusimamia mradi wa mafunzo ya data ama taarifa kwa wanawake yaliyotolewa na chuo hicho kwa lengo la kuwawezesha kiuchumi. Anasema moja kati ya mbinu muhimu ambayo wanawake wanatakiwa kuitumia ili kufanikiwa katika biashara ni kukusanya taarifa.
Mfano mzuri sana huwa napenda kuutumia ni mkulima wa kilimo cha kitunguu. Mara nyingi tena hawa ni wamama ambao wanalima kilimo kidogo kidogo. Unakuta mtu ameshazoea kulima vitunguu kila mwaka, lakini haangalii kuwa mwaka huu nilime, mwaka huu data zinasemaje.
Hizo ni miongoni mwa mbinu ambazo zilitumika na zinazoendelea kutumika kuwaelimisha wanawake katika nyanja mbalimbali. Historia inaonyesha kwamba wakati wa kuanza kwa harakati za ukombozi wa wanawake miaka ya 90 nchini Tanzania na katika mataifa mengine Afrika, wanawake walikuwa wanapambana na mfumo uliomzuia mwanamke kutambulika hasa katika nafasi za uongozi. Miongoni mwa njia zilizotumika ni kujenga hoja kwa vitendo zinazoonyesha uwezo wa wanawake katika maeneo kadhaa. Visensia Shule ni mwanaharakati wa wanawake nchini Tanzania.
Ilibidi sasa turudi katika tafiti zilizofanyika zinazotuonesha kwamba katika maeneo ambayo wanawake wameshiriki katika ujenzi wa taifa, nchi hizo zimepiga hatua. Kwa hiyo mifano ukiangalia kwa nchi za Scandinavia, nchi kama Sweden imeamua kujenga dola la kifeminist, maisha ya kila raia wa nchi ya Sweden uko wa kiwango cha juu.
Ron Osman Omari anasema katika halmashauri kuu ya Umoja wa Afrika ameshiriki katika uzinduzi wa jukwaa la wanawake barani humo ambalo linawawezesha wanawake kufanya mabadiliko katika biashara kutoka kununua na kuuza pekee na kuingia kwa undani zaidi katika uzalishaji na kuongeza thamani ili kupata manufaa makubwa zaidi kutokana na kile ambacho wanakifanya.
What was important for me was to be in a position that I can help.
Kikubwa kwangu ni kuwa katika nafasi ambayo ninaweza kuwasaidia watu wangu wa Afrika. Na katika maisha yangu yote ya utumishi nimeshika nyadhifa mbalimbali na kuongoza masuala ya jinsia ili kuhakikisha ajenda za wanawake na wasichana zinakuwa sehemu ya mijadala na kutolewa maamuzi. Ni furaha yangu kuwa sehemu ya mchakato wa mabadiliko ya wanawake kiuchumi Afrika.
Happy supporting women in the continent.
Msikilizaji, na hapa ndio tamati ya makala hii ya wanawake na maendeleo. Leo tulitupia jicho harakati za kiongozi za Ron Osman Omar, miongoni mwa viongozi wa juu kabisa katika halmashauri kuu ya Umoja wa Afrika. Asante kwa kusikiliza, mpaka wakati mwingine tena. Mimi ni Veronica Natalis.
Na kwa nukta hiyo tunafika mwisho wa matangazo yetu leo asubuhi, na kualika tena kuanzia saa 7 kamili kwa majira ya Afrika Mashariki kwenye Dunia Yetu Leo Mchana. Kwa niaba ya wenzangu waliosikika, mimi ni Babu Abdalla. Asubuhi njema.
Asante sana Babu Abdalla, asubuhi njema pia, maana vilevile Ujerumani ni asubuhi njema. Wakati huu basi, msikilizaji, pote pale ulipo, na kualika rasmi kwenye matangazo yetu ya sasa hivi, basi tupokee Kiziba Mkonga, alafu baadaye tuingie kwenye Good Morning Africa. Kiziba Mkonga cha sasa. Unaweza kuwapenda wote ila huwezi kuwasaidia wote.
Unaweza kuwapenda wote ila huwezi kuwasaidia wote. Kuna watu Mungu amewalete maishani mwako kukusaidia au kukukwamua sehemu, ila bado wana madhaifu yao. Wana tabia ngumu sana, wanaweza kukukwaza sana. Sasa ukikoma katika eneo la kukwazwa na kuangalia madhaifu yao bila kutazama kusudi, utakwama pakubwa. Tazama kusudi, siyo madhaifu. Maana ukitazama madhaifu utakwama na utaweza kuishi kusudi. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.